Au kushiriki mashindano haya, lazima tuzingatie mambo matatu. La kwanza ni masomo yetu. Tunaelewana? Lazima pamoja na michezo hii uzingatie masomo. Tunaelewana? Basi mkuu wa mkoa anataka pamoja na historia nzuri tulionayo mkoa wa Mbeya, tuhakikishe nyinyi mnaoshiriki michezo hii mkawe mfano bora kwa wenzenu kwa kuwa wazuri darasani. Tumeelewana? La pili, katika mkusanyiko huu tutumie hii michezo tuhimize maadili mema. Tunaelewana? Tuhimize maadili mema miongoni mwetu na tukemee yale maovu tunayoyaona au kuyasikia. Na la tatu, tufichue yale ambayo tunaamini sio maadili mema miongoni mwetu.
Kwa majina yanaitwa Veronica Faida Mgala, nasoma shule ya msingi Mlimaleli. Mchezo wangu ni fani za ndani. Katika mchezo wetu tumepata nafasi ya pili.
Jina naitwa Daudi Eliki Mwashala, nimetokea katika shule ya msingi Mbalizi Moja. Nimeshiriki katika mchezo wa basketball na nimepewa nafasi ya kwenda taifa kushiriki mchezo kuwakilisha mkoa wetu wa Mbeya. Nashukuru uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kutupa sapoti.
Kwa majina naitwa Mwamini Abduli Abubakar, nimetokea katika shule ya msingi Jitegemee iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mimi hapa ni moja kati ya wanamichezo wa fani za ndani, na katika michezo yetu za fani za ndani, si hapa katika wilaya 7, si hapa tulishinda kuwa wilaya ya pili.
Kwa majina naitwa Edward Barnabas Solomoni, ni afisa mchezo kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Tumekuja katika viwanja vya Iyunga Sekondari kwa ajili ya kuleta timu ya UMITASHUMTA ambayo inatoka katika halmashauri ya Mbeya. Mimi nikiwa kama meneja wa timu ya Mbeya halmashauri, nimekuja na timu ambayo ina wanafunzi 120 ambao wako katika michezo mbalimbali. Tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo viongozi wa halmashauri wametuwezesha kutoka katika halmashauri yetu mpaka kufika katika eneo hili kwa ajili ya kushiriki au kushindania michezo husika ambayo ipo katika ngazi ya mkoa. Pamoja na hili tumefanikiwa kupata makombe manne ambayo katika mchezo wa basketball au kikapu tumekuwa washindi wa pili, lakini katika fani za ndani tumekuwa washindi wa tatu, lakini pia katika mchezo wa riadha tumekuwa washindi wa tatu, na mchezo mwingine mchezo wa volleyball kwa wavu wavulana tumekushika nafasi ya tatu. Kipekee binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti michezo hii katika ngazi za shule za msingi lakini na sekondari pia. Lakini pia niushukuru uongozi mzima wa halmashauri ya Mbeya kwa jinsi ambavyo wametusapoti kutoka ngazi tuliokuwa kwenye ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya hadi hatimaye kufikia ngazi ya mkoa kwa jinsi ambavyo wametuwezesha mpaka kufanikiwa katika shughuli nzima za michezo. Rai kwangu ni kwa walimu tuendelee kudumisha programu za michezo katika shule zote zilizoko katika serikali au pia binafsi, ili kuwawezesha vijana hawa tukapata vipaji vilivyo bora na vilivyo sahihi kwa ajili ya kuwezesha na kutangaza nchi yetu ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Emmanuel Christopher Mbwilo, ni kaimu mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo. Mwaka huu tumekuwa na mashindano ya kisera ya UMITASHUMTA 2023 ambayo yalikuwa yanahusisha michezo mbalimbali ikiwepo mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa wavu, riadha, fani za ndani, usafi pamoja na nidhamu. Hii ni baada ya kutolewa na mwongozo wa serikali. Tumekuwa na mashindano kuanzia ngazi ya wilaya ambao tulikuwa tuna kambi katika kituo chetu cha TRC ambapo tumefanya kambi tarehe 18 mpaka tarehe 23 tukiandaa timu ya wilaya. Baada ya kuandaa timu ya wilaya kwa michezo yote, katika mashindano hayo tuliibuka videdea wa makombe, jumla ya makombe manne. Kama ambavyo yanaonekana katika meza yetu hii. Tuna ushindi wa kwanza katika kombe letu la kwanza ni mchezo wa riadha ambao tumekuwa mshindi wa tatu, lakini mchezo wa pili Ni kombe la basketball, mshindi wa pili kwa wavulana, na mshindi wa tatu kama tunavyoona ni mchezo wa volleyball kwa wavulana, na mwisho kabisa ni kombe la nne ambalo ni mshindi namba 2 kwa maana ya fani za ndani. Hii tumevuka malengo yetu tuliojiwekea kwamba kwa mwaka huu tulitamani tuwe na makombe yanayozidi matatu, ambapo mwaka jana tulishinda makombe matatu. Mwaka huu target yetu ilikuwa tupate makombe manne na kuendelea, lakini tumeishia kupata makombe manne na tumepoteza makombe machache kama ya volleyball. Kwa hiyo hili ni fanikio namba 1 ambayo tumelipata kama halmashauri. Mafanikio mengine ni pamoja na kutoa wanafunzi 9 ambao wanaenda kuunda timu ya mkoa. Kongole na shukrani zetu za dhati kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurudisha mashindano haya ya UMITASHUMTA kwa shule za msingi. Yameibua vipaji vingi, yamerudisha ari ya kujifunza kwa watoto, lakini yameongeza mahudhurio kwa watoto. Kama tunavyofahamu, hii ni sehemu ya taaluma, ni miongoni mwa zile domain tatu za elimu kwa maana ya affective, cognitive, lakini pia psychomotor. Lakini pia tunamshukuru mkurugenzi mtendaji Steven Katemba kwa kutusupport kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio haya. Kauli mbiu yake siku zote, poteza makombe matatu, rudisha zaidi ya matatu. Kwa hiyo tulichukua makombe matatu mezani kwake, tunamrudishia makombe manne. Na ni rekodi na vitu ambavyo anavihitaji kuvisikia katika kitengo hichi cha utamaduni, sanaa na michezo. Na sisi hatujawahi kumwangusha katika eneo hilo. Lakini pia tunamshukuru afisa elimu msingi Bwana Tanu Kameka, ni kiongozi mahiri ambaye ametuamini kama kitengo tufanye kazi kwa niaba yake, na alituagiza kama alivyotuagiza mkurugenzi kwamba anahitaji makombe, na ndio haya makombe tumemkabidhi mimi na afisa michezo kamanda mpambanaji mwenyewe Bwana Solomon. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tunaweza tukayasema, lakini mwisho kabisa tuwashukuru walimu wetu na wanafunzi wote kwa sababu tulivyowashirikisha tunachokitaka wakakifanya kwa vitendo na hatimaye tumefanya haya tunayoyaona. Na mwisho kabisa tunamshukuru afisa habari wetu wa halmashauri ambaye hajatuacha nyakati zote. Program zote za kitengo zinazohusiana na michezo mbalimbali zimekuwa ni sehemu yake ya kazi kipaumbele. Amekuwa na sisi akihakikisha kwamba tunafanya vizuri. Basi hizo ni shukrani zetu za dhati. Lakini kwa sasa tupo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa ya kuanza kambi la UMISETA. Tunaamini pia tutafanya vizuri kwa mujibu wa maandalizi tulionayo.